Jamani, kwa majina naitwa Pili Maboga. Nimekuja hapa kuelezea visa na mikasa vinavyotokea huko mtaa wa tatu kwetu. Jamani, mtaa wa tatu una mambo jamani, kuna vituko kila aina, visa unavyovijua wewe vimepitiliza. Mtaa wetu una wachawi, mtaa wetu una wezi, mtaa wetu una wahuni waliopitiliza, yani kiasi kwamba ni wahuni wamepinda mpaka basi. Hebu twende pamoja kwanza, mimi na wewe. Acha yote hayo. Mtaani kwetu kuna mdada anaitwa Semeni Kimwaga. Semeni Kimwaga, mdada ana mashauzi, mpenda eka eka, mpenda pesa. Sasa kilichomkuta amekoma, katoka mtaa tatu kaenda kuolewa Buguruni. Ndoa hizi ndoa zinaficha mambo, ndio maana vikawekwa vyumba, milango, madirisha, na maana vimezibwa, vikifunguliwa kila kitu kiko wazi. Sinicheke sinilie, nyie nyumba zinaficha mengi hizi eh? Au jamani, ninachokiongea mkielewi? Basi sasa amepata mwanaume anamganda, yaani mkiangalia unaweza kusema huyu amwachi kweli, hawa kufa na kuzikana. Yaani ile pingu alofungwa pingu ya moja kwa moja. Mwanaume ana wivu, mwanaume anajali, mwanaume anapenda kila anachokitaka. Semeni Kimwaga atake nini chochote anampatia. Hapo sasa nikupe utamu, maana hata nisikucheleweshe. Yeye ndo akwenda gengeni, babu yule wewe akufanya kila kitu kinachomhusu mwanamke, yeye ndo anakifanya. Kukicha asubuhi na kikapu chake kwenda sokoni. Sasa tunajiuliza, unajua sisi wanawake tukikaa pamoja tuna mambo mengi. Watetaji wa Mbeya hatari na mtaa tatu ndio uko hivyo. Ukiingia tu lazima watu wakujadili. Sasa watu tunajadili huku mtaa tatu. Semeni Kimwaga ameona Buguruni, lakini huu mtaa tatu tunajadili inakuwaje? Lakini jamani, kila mtu ana mapungufu yake. Usijione wewe umekamilika ukajiona wewe mzima, lakini kuna watu wana mapungufu ambayo sio kilema. Kwa hiyo unafikiri mapungufu kilema? Unaweza kawa na kilema na ukawa na mambo yako yanaendelea vile vile. Mapungufu yaliokuwa ndani ya mwili, siri ya mtu anayo mtu. Sasa basi, saba ya kwanza, labda huu ugeni, mwanaume labda mshamba au labda niseme vipi, si unajua siku za kwanza kwanza tena hawajazoeana vizuri, yote tisa. Wiki ya pili, saba ya pili yone izungumzia. Huyu mwanaume mbona hataka kukuruki? Yaani hata kuku ukimweka kwenye pakacha lazima ajulikane. Hata ukimweka kwenye ndoo lazima kuku kuku kuku. Lakini yule babu hakukuruki kwa lolote mwenzangu. Ah, tufanyeje? Mbona hata kunigusa, hata kunisukuma. Sasa hapa nimekuja kuolewa, kukaa, kufagia, kuangalia mkato wa nyumba. Inakuwaje? Tunazidi kujadili na mimi ndo ninazidi kuwapa huo uondo, huo utamu. Ai jamani, nachelewa kushona nguo za watu kwa sababu ya umbea. Niacheni mwenzenu, nimezoea. Sasa basi wanasema usikurupuke, lakini mimi mwenyewe sijakurupuka, ndio maana niko hapa. Kra, kra, wananiona mjinga. Usikurupuke mdada, mwanamke usikurupuke. Kitaka kuolewa kwanza chunguzaneni vizuri ndio uende kwenye ndoa. Ingawa siku hizi kuchunguzana hakuna, lakini unatakiwa uchunguze kwa design hiyo hiyo unaijua wewe. Jamani wanaume, mimi niwaambie tu kitu. Unapokuwa na mapungufu, wa kumwambia ni yule ambaye wa karibu yako. Yule wa ndani ndo wa kumwambia. Wa nje atakuhusu nini? Bwana, mke wangu mimi hivi hivi nina matatizo haya na hiki na hiki. Anakuelewa, si amekubali ndoa? Lakini sasa kilichomkuta ndugu yetu, kaka yetu jamani, amezalilika. Aibu. Mwanamke anajiuliza, ilibidi sasa mwanamke aanze kuuliza, jamani, inakuwaje huyu mume wangu, mbona simuelewi? Hii wiki ya tatu anigusi, afanye chochote. Mwanamke akitoka nje ndo anavaa. Unapoficha ficha malazi, vifo ukuumbua, au mwisho wa siku tu lazima litatokea lolote lile. Maana haiwezekani mimi nikitoka ndani yeye ndo anavaa. Siku moja mwanamke akasema, ah, ngoja kwanza leo nimuonyeshe kama mimi ndo Semeni Kimwaga mwenyewe. Semeni Kimwaga mwenye mfupi kama njia ya kwenda chooni. Basi akaenda akapiga vibia vyake viwili vitatu pale pastuke. Alafu akajiraza. Babu yule karudi kukuru kukuru, anaangalia kijicho, kalala jalala. Huyo mwanzo alikuwa kashazima, ah, huyu kalala. Ai, hapa ndo unapovuaga nguo nibadilishe. Mwa ai kamdaka nakwambia mba leo utaniambia. Haiwezekani hii wiki ya tatu mwezi mwanaume sikujui hunijui. Tumekuja kuoana kuangalia fashion show humu ndani. Au mimi nimekuja kuangalia mkato wa chumba? Mimi nimekuja kufuata ndoa. Haya baba utaniambia.
Kwa nini mimi umenioa umekuja hapa unaniangalia tu usoni? Oh, yeah, sijui mimi alikufa mjomba, alikufa shangazi, kilienda kilirudi, mimi nina matatizo, bibi yangu ulisiwa babu. Jamani, tatizo liko wapi? Yule jamaa hamna kitu. Hamna kitu jamani, kaka zangu. Maana mmeona? Maana msumari ukisimama, ukichechamaa kabisa, ukiukanyaga tu umekutoboa. Mwisho wa siku sasa kama kuku kifaranga akikatwa shingo anakuwaje? Jamani nyinyi, maana sio ninacheka mazuri, mabaya, lakini sasa kwa nini ufiche malazi? Ah, hii mwanaume joka la kibisa, ukweli kuongea. Na sisi wanawake, wadada, wakina mama, tunapoamua kufanya maamuzi, tumia akili. Jamani, mimi nina kicheko. Ila ngoja nimalize niwaache mpumzike, tutakutana tena. Namaanishaje? Ukikutana na mwanaume yoyote popote pale, mchunguze basi, muadiane hata mechi ya kirafiki jamani, ndondo. Mimi mwenzenu mnavyoona hapa sina shida, sitaki stress. Nashona kama hivi mambo yatanikuta mambo kama haya. Mimi umbea. Yaani mimi hapa nataka mtu alianzisha, alivuruga hivi nimuongelee. Tatizo liko wapi? Ai babu.